Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu amenipa neema ili tuzidi kujifunza jambo litakalokusaidia kwenye safari ya maisha yako. Leo tuna ndoto kuu tano zinazotokea kwa watu ambao Mungu amewapenda, Mungu anawahitaji na Mungu anataka awatumie. Maisha ya mwanadamu anayependezwa na Mungu, maisha yake ya rohoni yanaanza kubadilika. Ni kweli mwilini unaweza uone ni kama kuna mambo hayafai, hayaeleweki, hayana matokeo, lakini Mungu anaanza kukuonesha upendo wake ndotoni. Unapoota ndoto hizi usipuuze, usichanganyikiwe, wala usijiulize maswali kwamba hivi mimi ninapendwa na Mungu na Mungu yuko upande wangu. Ndoto ya kwanza inasema hivi kwamba unaona mwanga mkali unakumlikia na kukuongoza. Kusoma Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya neno ndimo ulikuwemo uzima, na ulikuwa ni nuru ya watu. Kwa hiyo Mungu ni nuru. Kusoma Mathayo pia anasema nyie ni nuru ya ulimwengu. Taa haiwezi ikawashwa ikawekwa chini ya pishi, ina maana itawekwa juu ya kiango ili iwaangazie wote walioko juu au walioko ndani. Kumbuka, unakuwa unahitaji maarifa ya Mungu ili uweze kutembea kwa uhai. Ndio maana Hosea 4:6 anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na unapoyakataa maarifa ya Mungu ya kujua siri, Mungu naye atakukataa. Lakini 99% ya Biblia, Mungu wengi aliyoongea nao ilikuwa ni ndotoni. Hata Bwana Yesu mwenyewe, wale waliotaka kuja kumpeleka taarifa kwa Herode, aliwaonya kupitia ndoto asimrudie wale mamajusi. Lakini tunamwona yule Yusufu naye kabla ya kwenda Misri ili aweze kumwokoa Bwana Yesu ilikuwa ni ndoto, na hata kutoka kule ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo maisha ya Yesu, asilimia kubwa uhai wake na mafunuo yake na kila kitu ni ndoto. Kwa hiyo tusije tukapuuza ndoto, na Mungu amenipa neema ili niweze kukufundisha masuala ya mafunuo, masuala ya ndoto, masuala ya maono, masuala ya mambo mengi sana ya sirini ambayo hutoweza kuyajua. Lakini ndoto ya pili, unapoona taswira ya Yesu mwenyewe au jeshi la malaika ndotoni, ina maana ni uwepo wa Mungu uko ndani ya maisha yako. Soma kile kitabu cha Yohana 1:51, tunaona kwamba mtashangaa mbingu inafunuka na jeshi la malaika linapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Mathayo 4:1-11 na Luka 4:1-11 tunaona malaika wanamhudumia Yesu Kristo baada ya kushinda majaribu. Kwa hiyo unapoona taswira ya Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu na malaika mwenyewe, ina maana Mungu anakuonesha kwamba umedhidhiwa mbele yake na yupo anakulinda. Wengine wanaona malaika wanawasaidia ndotoni, wengine wanaona sura ya malaika kabisa, wengine Yesu mwenyewe kwa maneno au kwa picha anajifunua. Lakini kitu cha nne ni unapoona, kitu cha tatu ni unapoona mtu fulani anakusaidia ndotoni na anakuepusha na janga. Tunaona malaika wanawasaidia wakina Lutu kutoka Sodoma ili wasiangamie, lakini yule aliyekiuka masharti aliweza kugeuka nguzo ya chumvi, yani mke wake Lutu. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanasaidiwa na malaika. Wewe leo unaepuka na ajali, labda unaepuka na majanga, labda unaepuka na mambo mengi hatari. Ni neema ya Kristo na ulinzi wa jeshi la malaika. Kwa hiyo unapoona taswira hiyo ya kusaidiwa na mtu ndotoni, jua ni malaika wa Bwana ambao wanatumwa na Yesu mwenyewe ili wakusaidie kwa jina la Yesu. Lakini pia nne, unashangaa mbingu inafunuka. Mbingu kufunuka ina maana ni mbingu kuwa wazi kwa ajili yako ili baraka ziachiliwe. Maandiko yanasema, nanyi nitawaonyeshea mvua ya baraka, nanyi nitawafungulia mbingu, nanyi nitawafungulia mbingu. Kwa kufunguliwa mbingu ni pamoja na kuanza kupata access ya mambo ya rohoni, kupata access ya baraka za rohoni. Unaweza ushangae Mungu anaachilia mbingu kwenye ndoto, unaona mambo yanashuka kutoka juu, labda ni utajiri, labda ni vitu tofauti tofauti, labda mwezi unashuka kwa ajili yako, au jua linashuka linakuangazia, au nyota zinakuangazia. Lakini ukisoma Isaya 60 Anakuambia jua halitokuwa tena mwangaza wako, bali Bwana mwenyewe. Kwa unapoona ndotoni ni jua au ni mwezi vinashuka kukuangazia, jua ni utukufu wa Mungu mwenyewe unataka kukuongoza. Lakini ndoto ya mwisho ya tano ni unashangaa unaona neno la Mungu ndotoni, labda unaona kifungu fulani cha neno au unasikiliza sauti, hilo ni neno la Mungu pia. Au unaona picha ya neno, unaona picha ya kitu kinachowakilisha neno au kifungu fulani cha Mungu. Lazima ujue lile neno uliloliona au sauti ulioisikia ilikupa maelekezo gani. Wengi hatufanyi mapenzi ya Mungu kwa sababu hatuko makini na sauti, hatuyaelewi maandiko yaliyofunuliwa. Kwa hiyo Mungu amenipa neema, ukinitafuta, ukinielekeza, nitakuongoza. Na ukija madhabahuni hapa Kimara Korogwe, utaweza kujifunza mambo mengi, utapata vitabu, utapata ushauri. Nami nakuombea Mungu afunue ufahamu wako, akujaze Roho Mtakatifu, akujaze roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya kumjua Mungu, roho ya kumpenda Mungu, roho ya kufumbua mafumbo. Na Mungu akupe neema kama aliyompa Musa na aliyompa Yusufu, aliyompa Danieli, ili ya kuweza kujua siri za ufalme wa mbingu. Mungu amenipa neema na nikufundishe kwa jina la Yesu, na kuombea kwa Mungu afungue milango ya baraka juu yako katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Shalom.